Kobo Mtalitinya, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga, anathibitisha kuanza kwa zoezi hili.
Mpango huu tumeweka kutokana na changamoto ndani ya mji wetu kwamba kumekuwa na wimbi la watoto wengi wanaoonekana wakizuka katika maeneo ya mjini. Kwa hiyo naamini kwamba watoto hawa wana wazazi. Kwa hiyo tunafanya msako kuwabaini na katika maeneo waliopo, lakini tutakwenda mbali zaidi kuhakikisha pia tunatafuta wazazi wao kwa kusimamia ile sheria ya malezi ambayo inataka kila mzazi ahakikishe mtoto analelewa kwa mujibu wa sheria na anapata haki yake. Na tutahakikisha kwamba wazazi hawa wanaendelea kuwatunza watoto wao, na wale watakao kawaidi basi vyombo vya sheria vitachukua mkondo wake. Kwa hiyo zoezi hili litakuwa endelevu, japo sasa hivi tunataka tulifanye kama operation, lakini litaendelea kuwa endelevu ili kuwasaidia watoto wetu na kuwakinga na hizi hatari za kitabia ambazo zinajitokeza kwa sasa.
Hata hivyo, kamati ya amani na usalama mkoani humu imeipongeza halmashauri ya manispaa kwa kuanzisha zoezi la kutokomeza watoto wa mtaani waliotelekezwa na wazazi wao.
Wale wana wazazi wao, wana baba na mama, wana mjomba, wana shangazi, baba mdogo. Nimefurahishwa na tangazo lile, nadhani la manispaa, nasikia ule mgari ukitangaza kwamba tutapitisha msako wa kuwasaka sasa watoto wale na wazazi wao. Ili nipongeze kama ni manispaa, wallahi inafanya vizuri. Ni jambo la aibu, fedheha.
Kumetokea vitendo vya ukatili, kuwatendea vibaya kina mama, kuwatendea vibaya watoto, kuwatendea vibaya watu ambao hawakustahili kufanyiwa hivyo. Kwa pamoja na kwa umoja tushikamane Watanzania kuyakemea yasije kwetu. Si utamaduni wetu, ni utamaduni wa kigeni.
Upande wake, diwani wa kata ya Katandala Edwin Misasi amethibitisha kuongoza kwa kata hiyo uwepo wa watoto wa mtaani, kwani ndiyo makao makuu ya mji wa Sumbawanga.
Swala la watoto wa mtaani lipo. Watoto wa mtaani sio kwamba wanatoka katika kata yetu, wanatoka kata mbalimbali, hususan vijijini. Hapa ni kwa sababu ni senta ya mji, ndio makao makuu ya mkoa wa Rukwa. Kunapatikana vitu vyote, vyakula, vitu gani. Kwa hasa wanachokuwa ni kwa sababu ya hali ngumu ya maisha sehemu wanakotoka. Ndio unakuta tunawapata watoto wa mtaani kwa wingi kwa sababu ya kutafuta mahitaji yao ya chakula.
Jambo la busara, hawa watoto ambao wa mitaani wazazi wao waliopo, mimi ushauri wangu naona manispaa imechukua jambo moja zuri sana. Wanatakiwa wakina mama, yaani wao walio watoto wao, yaani wakina mama wenye watoto waliowauzaga mtaani na mama zao wapo, wawashike mama zao nini, wakiamua na mama wachukulie hatua, basi itapendeza zaidi. Mimi nadhani na uchokolao utapungua kwa kiasi.